Kuna unashangaa imetoka wapi. Mi juzi kuna jamaa amekuja kwangu. Nimepika sembe vizuri.
Yes.
Wakati nimepakua sembe naenda kuchemsha mboga. Jamaa anaweka maji kwa sufuria ya sembe.
Wakati umeweka sembe, ushamaliza kupika sembe, Umetoa sembe umepakua kwa sahani, sio ile sufuria ambayo imepika sembe.
Nimeitoa nimepakua kwa sahani. Jamaa anaweka maji ya kunawa na sijalamba sufuria bado. Hii tabia imetoka wapi?
Kwa nini? Kwa nini the kiherehere? Why?
Kwa mtu kuwa mpole. Sufuria imepikiwa nyama, unaosha kwa nini? Kwani nyama ilikuwa chafu?
Inafaa irambo ile supu ambayo imeshikashika huku kando kando.
That is wrong. Sufuria ya nyama, ukishapikia nyama, unapikia sukuma next.
Juu yake.
Inatoka na hiyo flavor yote.
Oh.
Then unachemshia maji, unakunywa. Ndio uoshe sasa hiyo sufuria.
Ah, okay.
That's the correct order. Saizi Kenyans are suffering, hakuna kuwaste kitu.
Hiyo hiyo sufuria ambayo imepika nyama, unapika nao sukuma juu, ile sukuma itoke na flavor ya nyama.
Yes.
Alafu ukishamaliza uchemshie maji yako ya kunywa.
Bas, una rinse nayo mdomo pole pole.
Hey.
Sasa Kenyans we are suffering. Ukiingia kwa mtu please fuata rules. Kama mimi kwangu naekanga lotion upside down.
Kwa nini?
Lotion naekanga upside down ndio ikifika asubuhi ile ilikuwa huko juu ikuwa imeteremka. Sasa ukikuja kwangu upate lotion imeangalia chini ubadilishe iangalie juu. You are inconvenience.
Ushaharibu.
Unaharibu.
Unaharibu maneno.
Heshimu watu.
Tafadhali tabia kiherehere
wachana nayo.